TAMWA tumekuwa tukishirikiana na UN Women. Mradi huu ulikuwa mwaka mmoja wa kuwawezesha wanawake kushiriki katika mambo ya siasa na uongozi. Harakati hizi za uchechemuzi kwenye masuala ya wanawake na uongozi. Harakati hizi za TAMWA zimeweza kufanywa kupitia vyombo vya habari. Kupitia mradi huu tumeweza kufanya na redio za kijamii 50, tumeweza kufanya na redio za masafa marefu 10 na TV 10, magazeti 20. Lakini kupitia mradi huu pia imeweza kutukutanisha na viongozi mbalimbali wa serikali katika mikoa 17 ya Tanzania bara ambao mradi tulikuwa tunafanya. Viongozi wa serikali, viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, viongozi watu maarufu kwenye hayo maeneo. Malengo makuu ya huu mradi ni kuwawezesha kwanza wanahabari waweze kuandika, kuhakiki na kuweza kuonyesha shughuli za mwanamke kwenye masuala ya uongozi na ushiriki wao katika siasa, kuwawezesha wanawake vizuri waweze kuwa na muonekano mzuri katika vyombo vya habari, tukiamini kwamba kupitia viongozi hao wanaweza kufanya uchechemuzi kwenye masuala ya ushiriki wa mwanamke katika uongozi wa siasa, mambo ya mila na desturi, mitazamo, mifumo imepelekea kwa kiasi kikubwa sana mwanamke kuwa nyuma katika nafasi mbalimbali za viongozi. Hivyo viongozi hao tukiwatumia wanaweza kuleta chachu na kuendeleza mjadala. Hivi sasa tuko ukingoni, tunakwenda kufunga mradi huu. Tunaachaje hizi sehemu ambazo tumezifikia kama vyombo vya habari ili mradi uweze kupata mwendelezo, ili jamii iweze kuendelea na hili vuguvugu la masuala mazima ya uongozi na siasa. Chuo cha Ushindi wa FM walikuwa na programu hii ya WanawakeWanaweza kwa zaidi ya mwaka sasa. Lakini kupitia kile kipindi kilileta hamasa na kuna wanawake ambao walikuwa wanasikiliza, wanauliza maswali, wameweza kuhamasika. Kuna mwanamke mmoja yuko kule Rungwe, yeye aliweza kushiriki na akachaguliwa kuwa mwenyekiti wa association ya wakulima wa Rungwe. Lakini nani amemwezesha? Ni Ushindi FM. Kwa hiyo sisi hiyo ni moja wapo ya mafanikio ya huu mradi. Lakini pia tumesikia kwamba kuna baadhi ya wanahabari wameshinda tuzo nje ya Tanzania, lakini kwa makala ambazo zimeandikwa ndani ya mradi huu WanawakeWanaweza.
Sisi kama wizara na idara ya habari maelezo tumeshukuru kwamba TAMWA wanatumia nguvu zote kuhakikisha kuwa watu wa habari wanaelimika na wanahusishwa katika kupigania haki za wanawake na kuendeleza mambo yote yanayohusiana na jenda. Hii fursa ya huu mradi iliyopatikana hapa ni fursa nzuri sana, na tumezungumzia mambo mengi, ni jinsi gani huu mradi hata kama utafikia mwisho utakavyoweza kuendelea na ni jinsi gani utaweza kufuatiliwa, kiasi gani wahariri wa habari wanaweza kushirikishwa na kuwa wao ni kiungo muhimu mno.
Mradi huu umekuwa na manufaa makubwa sana kwetu wanahabari, kwa sababu kwanza umetoa mafunzo ya namna ya kutazama swala la wanawake katika ushiriki wa uongozi na masuala ya siasa kwa jicho la kipekee, lakini pia umeweza kutupatia mwanga wa kuona huyu mwanamke katika jamii, licha ya uongozi alionao katika familia na umuhimu wake katika ushiriki wa kisiasa, lakini anakumbwa na changamoto zikiwemo hizi za ugonjwa wa corona ambao umetusumbua sana. Sasa nafasi yake ikoje na vipi anakumbwa na changamoto gani na nini kinaweza kukamtoa humu? Waandishi wengi tujajikita sana katika maeneo maalum, lakini sasa ndio maana utaona kwamba kabla ya mradi huu uelewa wa uandishi, kwa mfano mimi niliokuwa nao, nilikuwa naandika tu kama mwandishi ambaye naandika habari mchanganyiko, lakini napokuja kugusa wanawake na uongozi naandika tu juu juu. Lakini baada ya kupata mafunzo, tumekuwa tukipata mafunzo mara nyingi sana, na hata kwa simu, kwa vikao, washa, semina kwa hiyo nimebadilika, na wengi wanasema wamebadilika kwa sababu sasa wanaona kwa jicho la kipekee na kwa undani na kwa kutafuta takwimu.